Ajuza wawili kutoka kijiji cha Lucheka, eneo bunge la Matungu, wanaoishi katika maisha ya uchochole, hii leo wamenufaika na msaada kutoka kwa shirika la M-Kopa. Mwanaisha Wesonga mwenye umri wa miaka 78 na Hadija Mkoya mwenye umri wa miaka 76 na ambao wameishi kama wake wa mume mmoja kwa zaidi ya miaka 60 sasa, wamepokea taa, televisheni pamoja na chakula na bidhaa nyingine muhimu kutoka kwa shirika hilo.
Tulipata habari ya kwamba waliitisha mwangaza wa sola. Tukazungumza na wenzetu, tukajiuliza ni vipi tunaweza wasaidia. Kisha tukaamua ya kwamba tuwaletee seti ya TV pamoja na ile mwangaza ya sola ambayo waliitisha.
Licha ya umri zao, ajuza hao wanasema kuwa televisheni hiyo itawafaa pakubwa kujua matukio ya kila siku. Lilian Nakami ambaye amekuwa msaidizi wao akipongeza kuingilia kati kwa shirika hilo pamoja na wahisani wengine ambao wamebadilisha maisha ya ajuza hao iliyokuwa imegubikwa na wingu la giza la umaskini.
Wamekuwa wanaishi maisha ya upweke sana, walikuwa wanaishi maisha ya taabu, lakini tangu mwanze kuwakumbuka, kuwatembelea, hakika naona wameanza kubadilika, hata wameanza kung'ara. Naona hata maisha yao imeanza kuwa maisha mazuri. Wanapokaa wanakaa wakiwa na furaha, lakini hapo awali hata nyumba hawakuwa nayo.
Najongea analetea TV ya bure ya kuona kitu yote yote yanakula. Watoto yangu anasaidia mimi. Nataka kuona Uhuru kwa TV, naleta hapa. Mimi pana tembea nakuja mwa Nairobi pana naletea hapa hapa. Mimi nakuja naletea hapa, naona kitu yote, naona hata kitu ya Nairobi, hata kitu ya Mombasa, hata ya Kisumu naona hapa.
Kulingana na Eric Ng'ada na Faith Kweyu, wawakilishi wa shirika la M-Kopa tawi la Kakamega Eldoret, usaidizi kwa watu wasiojiweza katika jamii ni jambo ambalo wameidhamini na hii ni moja tu ya tukio kama hizo.
Lengo letu kuu ni kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida, na huwa tunapeana vifaa kwa malipo ya polepole. Unapata kuna mtu anahitaji mwangaza pale nyumbani lakini hana pesa. Sasa akilipa deposit anapewa, lakini kesi ya hawa kina mami ni ile ya kwamba tumeshalipia hiki kifaa ili iweze kuwasaidia siku zote kwa mwangaza.
M-Kopa huwa inafanya hiyo mambo ya corporate social responsibility kutoka kule headquarters kwetu, lakini sisi kama jimbo la Kakamega Eldoret huwa tunafanya yetu locally. Kwa hivyo ile huwa inafanywa, it is run from the headquarters and we are not involved.
Titus Ouma, Runinga Shahidi, Kakamega.